Ndio wiki juzi ndugu mmoja akapiga simu.
That's why the other week a brother made a call to me.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ni pastor.
And he's a pastor.
Tumewaambia endeni nyumbani.
We have sent them to their homes.
Mwaka mzima mumekaa huko na huko kazini huko na huko.
For the whole year have been outside.
Mkale sikukuu mpaka mwaka mpya.
Go and celebrate the Christmas and the New Year.
Jumapili mbili mkae manyumbani huko.
For 2 Sundays, go and stay with your homes.
Mpaka watoto waende shuleni mulipe karo.
Until you pay all the school fees for your children.
Ndio muende makanisani sasa.
And then you go to the churches.
Basi walifurahi.
So they were so happy.
Haleluya.
Hallelujah.
Walikuwa na hofu ya wiki mbili.
They had an off of 2 weeks off.
Haya, ndugu ameenda nyumbani.
Okay, now they had gone home. Brothers had gone home.
Mwaka mzima yuko nje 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 nje.
For the whole year they were out.
Kuingia hivi ndio kajipu kakaja mkononi, sijui ni mahali gani.
When they entered at their homes, that's the time now a boil came in his hand.
Mama ni nduru we, yeah, yeah, yeah.
Oh, the wife is now crying. Hey, hey.
Acha.
Okay.
Mzee anashangaa na ni nini?
So the husband is now surprised.
Badala ya amani, angaa kuku hizi uliziacha zimezaa hivi na mayai ndiyo haya, kuna mwana huyu ana shida hii, hakuna tena cha mashauri.
Instead of peace, until, oh, we have the chicken here, which have multiplied, and the eggs are here. There is this child who has this problem. There is nothing like that.
Yeah, yeah.
It's crying and crying.
Akatafuta ushauri kwa Mungu wangu
So he had to seek counsel from God,
wa Ibrahimu na wa Isaka na Jacob,
the God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our father missionary.
Mungu wa baba yetu missionary. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Akakumbuka kuna wandugu katika Israeli ambao wanaweza kuuliza ushauri.
He remembered their brothers there in Israel, who you can seek counsel from them.
Miungu ya Ekroni iko ya kuponya huyu mama.
The God of Ekron are there, who can heal this mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanambia pastor, amen.
So he told me, Pastor, amen.
Ah, nimekuja nyumbani lakini ni tabu tupu.
I have come home, but then there are multiple problems.
Vile anapiga simu vile, unasikia mtu analia kama mtoto mdogo.
The way he was making that call, I was hearing somebody crying like a small child.
Yeah, yeah. Ananiambia unasikia hiyo sauti hiyo?
He told me, are you hearing that voice?
Ni mama watoto, tangu juzi nije hapa hakuna amani, wiki yaisha.
That is my wife. From the day he came here, there is no peace in the house.
Kumeenuka kajipu kwa mkono basi, uchungu mkali sana.
A boil is in his hand and it's a lot of pains.
Nimeita wahubiri majirani wangu wameomba.
I've been calling preachers here to come pray for me.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini bado.
But no, not yet.
Naomba ushike, nimpe simu uongee naye.
I ask you, maybe if you can talk to her.
Sikusikia kuongea.
I didn't feel like talking to her.
Nikamwambia hata usinipe simu kuongea na yeye.
I told her, no, don't give me that phone.
Usinipe simu kuongea na yeye.
Don't give me that I may talk to her.
Kaeni chini wewe na yeye.
You sit down together with her.
Haya mzee, umekuja nyumbani, badala ya amani ni nduru.
As a husband, you have come home. Instead of peace, there is a lot of yelling.
Basi usinipe simu kuongea na yeye.
So do not give it to me that I talk to her.
Kaeni chini, kuna uchungu hapo moyoni kwake hapo.
You sit down, the two of you. There is bitterness in your heart.
Kuna maneno hapo moyoni kwake.
There are some things in your heart.
Kuna marundikizi ya maneno hapo moyoni mwake.
There is so many things there, multiple of things in her heart.
Manunguniko hapo moyoni kwake hapo. Malaumu yako hapo moyoni kwake hapo.
Some blames are in her heart.
Biblia inasema ndugu, msimunikiane, msije mkahukumiwa.
The Bible says that brothers not murmur to one another, or lest you are judged.
Wewe nawe ukose maneno juu yake.
So you also have something against her.
Hayo ndio huleta vita kama hivi.
Okay, those things, they are the things that may bring these problems.
Hayatolewi na wahubiri.
They are not cast out by preachers, but then you sit down, the two of you.
Kaeni chini. Simewahi kunisikia mimi nikishuhudia?
You have heard me testifying.
Nikamshuhudia hivyo.
I testified to him.
Simewahi kunisikia mimi nikishuhudia kwamba siku moja tulikuwa Kitale na mtu wa Mungu mchungaji Musa Idi akatuambia siku moja tuko huko mkutanoni, alikuwa na baraza la wahubiri
You have been hearing me giving a testimony here that that day we were in Kitale, and the man of God, Musa Idi, he told us one day when we were there, he had the council of preachers
na wazee wa makanisa, akatuambia pepo zingine haziondolewi umeenda kitini kwa mhubiri,
and the church elders, and he told us some other demons are not cast out when you go and seek counsel from the preacher.
zatolewa na mumeo au mkeo.
They are cast by your husband or your wife.
Umwambie mimi nakukwaza wapi,
And tell her exactly where you offend her.
lakini wewe waenda kulaumu kila siku, mume wangu ananikwaza hapa na mke wangu hanisikii hapa.
But then you're going to blame every day. My husband is blaming here. And my wife is not hearing me here.
Hayo ambayo hakusikii nayo umemwambia anakukwaza.
Have you told her the word that is offending you?
Wewe ametamka maneno ya kukwaza, waondoka kimya, wewe waenda kazini.
When she utters words of offense to you, you are leaving that house.
Hajui ndio umependa, hajui ndio umekwazika, hajui ndio amekosea.
She doesn't know whether you like it, or she doesn't know that you are offended. She doesn't know she has made a mistake.
Umewahi kumwambia mimi majibu kama haya na kujibiwa kama hivi huwa sitaki, sipendezwi?
Have you ever told him that such answering, you don't like it? That I'm not pleased?
Yeye hajui.
She doesn't know.
Kesho ataendelea kujibu hivyo,
So tomorrow she'll continue doing the same thing.
na kesho ataendelea kukutumikia hivyo hivyo usivyotaka.
And tomorrow she'll continue ministering unto the same way.
Maana hujamwambia mimi utumishi huu na utumishi huu si wangu, nataka unitumikie hivi na hivi na hivi na hivi.
Because you haven't told her this, I don't want this ministering. I want you to serve me this one this way.
Hujamfundisha.
You have not taught her.
Haleluya. Wewe wasema si angefundishwa kwao,
Hallelujah. And you are telling her that she was taught at home, her home, meaning that she was not yet ripe to be married.
kuonyesha alikuwa hajakomaa kuwa mke wa kuoa.
Kuna yaliyosalia alikomaa kule kwao, lakini hajajua we mapenzi yako ni yapi,
She was matured there at home, but then she has not known your will.
na ugali wako wataka upikweje, na chai yako wataka ipikweje, ni majani mengi au ni machache.
And you don't know, she doesn't know how you want your food prepared. Or she doesn't know how your tea you want it to be prepared.
Yeye anatia vile ilivyokuwa inapendeza baba na mama,
So she makes tea the way she was taught by her father and mother.
lakini vyako wewe hujamwambia watakaje.
But then you have not told her how you are pleased to the tea that you want.
Anapika chapo vile alivyokuwa anapika kwao,
She prepares chapatis the way she was making them at her home, the way she was taught by her father and mother.
alifundishwa na baba na mama, lakini vyako wewe hujamfundisha. Mimi chapati yangu nataka iwe kavu kama kijiti,
But then you have not taught her your way. Like, I want my chapati to be dry like this.
ufanye kuvunja gedee kama ya wana wa Israeli.
You have to break it like a stick, like that of the children of Israel.
Sitaki ile ile ya kama tope matope.
I don't want that one which is soft.
Atakutengezea.
Then she will make it for you.
Pengine una meno yanatafuna hata vijiti,
Maybe you have strong teeth which can chew.
hata mifupa unasaga.
You can even chew bones.
Sawa, tengenezwa vitu vinyororo, kumbe havikupendezi.
But then some soft chapatis are made for you which are not pleasant to me.
Mwambie sima yangu ni utie unga paka ukimega hivi humo ndani mna unga.
You tell her that I want my food. You put a lot of flour.
Ndio hiyo sima huwa imeiva.
And then that means that food is well cooked.
Lakini sima wa mega hakuna hata unga umebaki humo ndani.
But then you are taking that lump of food and there is no flour inside.
Atatia unga budu.
And she will put a lot of flour the way you want.
Ukimega hivi hata unapukusika.
If you pick a piece, some flour is coming down.
Ni ufanye kutoa na kijiti ndio sasa umege.
You have to put...
Ndivyo utakavyo.
That's the way you want it. But then you have not told her.
Hujamwambia? Ulimwambia?
Have you ever told her?
We, ulimwambia?
Have you ever told her?
Sikuoti wewe, maana mimi nazungumza.
I'm not pointing at you.
Usije ukasema dada alikuja kuniambia.
Or maybe you say he's pointing at me.
Hajakuja dada yako.
She has never come to me.
Ni Roho anaongea.
It's only the Spirit of God speaking.
Kama wapikiwa hivyo, haya tengenezeni maneno.
If that is the way you want things done to you, it's okay.
Sina dada mimi aliniambia anapika.
There is no sister who's ever come to me telling me that.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maana wengine wanakosa kuokoka.
Because some may miss salvation.
Roho akinena anaondoka na kukwazika.
When the Spirit of God speaks, you are coming out with offenses.
Maneno yangu anasema nani alisema?
And who is telling him my word?
Hata mimi nilikuwa hivyo.
That's exactly how it was.
Mpinge shetani kwa jina la Yesu.
You oppose the devil in the name of Jesus.
Utakosa kuokoka.
You'll not get salvation.
Hallelujah.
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 Yule ndugu akaokoka.
So that brother got salvation.
Akaniambia tunakaa sahihi, tunakaa mtumishi.
Then he told me, we are going to sit down right away.
Oh, nikae naye, kaa naye.
Oh, you sit with her?
Na vile tunaongea na yeye, nikasikia
I sit with her. So as we were talking, then there was no noise again.
ile nduru haikuendelea.
The noise was not continuous.
Pengine mama alidhani mimi nimekataliwa.
Maybe that wife thought, the man of God has rejected me.
Hata mtumishi wa Mungu anakataa kunisikiliza.
She has refused to listen to me.
Najua angeongea manunguniko tu.
Maybe there were some things that she murmured in her heart.
Hallelujah.
Hallelujah.
Roho hakuniruhusu kumsikiliza.
But then the Spirit of God did not allow me to talk to her.
Na yule baba akasema, asante sana mtumishi, nitaongea saa hii, tunakaa saa hii, asante sana.
And that father said, thank you very much, man of God. We are going to sit right away.
Ameuliza ushauri kwa Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba yetu na mama mwanzilishi.
He had seek counsel from the God of Abraham, Isaac, and Jacob, the God of our father missionary.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hayuko kitandani.
He's not in bed at now.
Alipona saa hiyo hiyo alipokaa chini mpaka kesho.
She was healed right at that time. She was healed at that time.
Mpaka leo huyo mama ana amani.
Up to date, that woman has a lot of peace.
Wewe ukae kitandani kila siku, njia zako hazifaulu.
Why are you not successful your ways every time?
Umetumainia nani?
Where is your hope?
Hallelujah.
Hallelujah.
Hayuko kitandani huyo mama.
She's not in bed at this time.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hayuko kitandani.
She's not on bed, that woman.
Mbona wewe uko kitandani?
Then why are you on bed?